Karibu Tuzo Online.
Baada tu ya ile ndoa ya GSM na TFF kuvunjika, ulipost wakati ule ule ukaandika haki imeshinda. Sijui unaelewa timing.
Yeah.
Usichoropoke hapa ukasema oh, sijui ulikuwa unamjibu jirani yako.
Anafuatilia haya mambo.
A, ilikuwa ni issue hiyo hiyo. Ulikuwa una maana gani hasa haki imeshinda?
Haki imeshinda. Simba hatukukubaliana na ule mkataba tangu mwanzo kwa sababu tuliona hauna viashiria bora kwenye maslahi ya mpira wetu, na tulijaribu kupambana, lakini bahati mbaya wenzetu hawakutuelewa kwa maana ya vilabu, na hii ndo shida kubwa ya mpira wetu. Vilabu kama tunashindwa kusimama na tukapigania haki yetu kwa pamoja, tutaendelea kuburuzwa. Kwa hiyo tumejaribu kuonesha njia. Wenzetu walijaribu kuplay part yao, sijui niite part ya uoga ama part ya kitu gani, lakini Simba tukajaribu kuplay part yetu ya kuonesha ujasiri wetu na uelewa wetu wa masuala ya kimkataba, na kwa wakati ule hawakutuelewa. Vilabu vyote pamoja na mamlaka husika hawakutuelewa, lakini hatimaye wamekuja kutuelewa. Jana wamekuja kutuelewa, kila mmoja akatuelewa. Kwa hiyo baada ya watu kutuelewa ndo tukasema haki imeshinda, kwa maana kwamba sisi tulikuwa tunapigania haki na haki mwisho wa siku imeshinda. Ndio msingi.
Aufikiri pengine haki hiyo inaweza ikawa ni maslahi binafsi ya timu kama Simba, kigogo ambaye anajiweza kifedha, na ukawasahau wale ambao hawajiwezi, kwa sababu unaonekana kama ni kuwadhulumu hivi. Wao ilikuwa inawatosha haki hiyo ambao wewe hukuipata.
Ahmed, kwanza tunawapongeza TFF kwa kupambana kutuletea wadhamini. Haikuwa jukumu lao, ni jukumu la kila klabu kutafuta mdhamini wake.
Yeah.
Lakini sijui niseme masoko yamekuwa magumu, vilabu havipati hao wadhamini. Lakini isitumike kama fimbo ya kutuletea kila aina ya mdhamini, hata ambaye sijui nitumie neno gani, lakini sio kila tu aina ya mdhamini akaletwa. Ni lazima kuwe kuna dhana nzima ya ushirikishwaji kwa vilabu. Ifike mahala tuvalu thamani ya ligi yetu, thamani ya timu zetu. Unakwenda kuipa timu shilingi milioni 3 kwa mwezi, 3 million per month, my brother, a Premier League team. Utasema haya, huna hiyo, sikupi milioni 3, utapata wapi nyingine? Yaani kuna wakati mwingine inakulazimu uoneshe thamani yako. Azam TV bilioni 1 ni bonus anatoa mwisho wa msimu. Bilioni 1 kama bonus, it's a bonus ambayo angeweza kuiweka ama asiiweke, kwa sababu kwa mwezi tayari anatoa zaidi ya milioni mia ngapi kwa kila klabu.
Kama bonus.
Lakini unakuja kutupa hiyo bilioni kwa mwaka mzima. Haiwezekani ligi moja kuna mtu mmoja anatoa hela nyingi, alafu mtu mwingine anakuja alafu sasa anayetoa hela ndogo anapata mileage kubwa. Haiwezekani. Msimu uliopita tulikuwa na KCB kama mdhamini mwenza, mbona hatukumvaa kwenye jezi zetu? Tuweke mabango, it's fine, inatosha, na tena tumvae kwa shilingi milioni 3, haiwezekani. Kwa hiyo tulijaribu kueleza wenzetu, lakini hawakutuelewa. Lakini mwisho wa siku haki imeshinda. Lakini shida inakuja wapi sasa? Shida ni kwenye vilabu wenyewe. Tuna bodi ya ligi. Yes, bodi ya ligi bado haiko huru. Bodi ya ligi bado ni chombo. Na kitu kingine ambacho ni kigumu zaidi. Hebu ngoja nizungumzie kwenye hili swala la fedha kutowekwa kwenye account za vilabu. Mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili umepita, huu tunaelekea watatu, hela haijawekwa, klabu hailalamiki, bodi ya ligi hailalamiki. Bodi ya ligi iko pale kwa maslahi ya vilabu. Bodi ya ligi alipaswa kumwambia TFF, wewe bwana, si ndio umeingia mkataba na huyu mtu wako, mbona aleti hela? Basi mimi nabandua logo kwenye vilabu vyangu na siweki mabango ya mdhamini wako mpaka hela ingie. Haijafanyika.
Yeah.
Tunakuja kusikia jana baada ya Mguto kusema, mwenyekiti wa bodi ya ligi. Sawa, Mguto hawezi kusema kwa sababu kikatiba mwenyekiti wa bodi ya ligi ni makamu wa rais wa TFF. Kwa lugha nyingine, bado mwenyekiti wa bodi ya ligi ni TFF wale wale. Kuna vilabu 14, tumtoe huyu mwingine Yanga ambaye ananufaika moja kwa moja na hiyo na huo udhamini. Kuna vilabu 13.
Vilabu 13 mnashindwa kujiorganize, mkamwambia mwenyekiti wa bodi ya ligi hatuweki mabango, hatuvai udhamini mpaka hela ingie.
Watu wana shida Ahmed, unawezaje kusema hivyo?
Hujapewa hiyo hela yenyewe sasa.
Tumemsikia Tanzania Prisons katibu hapa akisema kwamba kwa upande wao ni hasara.
Hasara.
Umeelewa? Hata kama hawajapewa hiyo hela.
Hiyo ndio timu ya kushuka daraja sasa.
Ila shilingi milioni 3.
Yaani timu unalilia milioni 3.
Shilingi milioni 3 ndogo sana.
Kwa upande wao unajua tunaweza tukasema kwamba hiyo hela ni ndogo
Aache hizo siasa huyo mtu wa prison. Nisikilize.
inawezekana ukasema hizo hela ni ndogo kwa sababu we ni timu kubwa, lakini ukija kwenye hivi vilabu, kumbuka vilabu vilikuwa vina struggle sana hata kusafiri. Kwa hiyo angalau hiyo milioni 3 kwao labda ilikuwa inaongeza kitu Ahmed.
Milioni 3 haitoshi hata maandalizi ya mchezo mmoja.
Pesa ndogo sana.
A single day game haitoshi milioni 3. Sijui umeelewa eh? Achilia mbali mwezi mzima. Na kama prison hawana milioni 3 wanailia, ni timu ya kushuka daraja. Hatuwezi kuwa na timu ambayo haiwezi hata kuwa na milioni 3.
Milioni 3.
Tunashindana nini sasa? Kwa mimi niseme tu kwamba tusizungumzie sana hili swala, lakini kuna udhaifu mkubwa umejionyesha. Na watu wenye akili timamu, jambo likitokea, anasema Mtume Muhammad, ukitokea msiba yani kuna mawaidha mnapata ndani yake. Kwenye hili jambo kuna mawaidha makubwa tunayapata. Kuna ufunuo mkubwa tunaupata. Watu wanapaswa kujifunza kwenye hili jambo. Tuweke value ya ligi yetu, na kama haitoshi vilabu vizungumze. Watu mbona wamekuwa waoga sana, shida ni nini?
Sasa vilabu hivyo hivyo si ndio mlienda mkakaa pamoja na Murtaza Mangungu alikuwepo, lakini nini ambacho kiliamuliwa? Nyie peke yenu ndo mkagoma.
Klabu imetimiza majukumu yako, umeweka mabango 4, umevaa logo, hela upewe, and you're still quiet.
Kuna tatizo.
Hatuwezi kuwa na mpira wa hivyo. Yaani kutetea haki yako, basi unaweza usitoke front. Mtafute Mwanaidi Suleiman, mwambie bwana Mwanaidi, ile hela mpaka leo hatujapewa, hebu pigeni kelele.
Kuna 1 2 3.
Hata hiyo wanashindwa jamani. Sasa tuna mpira huo.
Apige kudere sasa Momo. Momo!
Bwana Momo we.
Sasa Mzee wa
Bwana Momo we, mpaka leo hatujawekewa hela, aje hapa kwenye ndani aseme.
Momo, hebu njoo Momo.
Kwa hiyo eti bosi wangu Ahmed, hiyo milioni 3 basi terminal tusisafiri, tuwalipe vilabu, manake ndio pesa yetu sisi ya safari ya kwenda Bukoba milioni 3.
Sio, umeelewa? Watu wako kimya. Jamani, mpira gani sasa unaoendesha?
Kumbe tunaweza tukaendesha ligi
Hatuwadharau wadhamini, tuna encourage wadhamini sana, lakini ni vema TFF, ni vema bodi ya ligi wakavalu thamani yetu na watu wakaheshimiwa. Huwezi kuwavisha watu mabango sijui kitu gani alafu hela uweki, unakuja kutoa sababu nyingi, unatoa sababu kwa timu moja. Sawa, turudi kwenye hii logic. Katika sababu 8 ambazo zimewapelekea kuvunja mkataba, 8 ni Simba Sports. Tafsiri yake ni kwamba hawa watu walihitaji kuwadhamini Simba Sports. Tafsiri yake ni kwamba wamedhamini vilabu 15, vilabu 15 ukidhamini ukaweka mabango 4 kwenye viwanja 15, tafsiri yake ni kwamba una mabango 60 nchi nzima. Bado hayakutoshi, unaenda kuvunja mkataba kwa sababu ya Simba Sports.
Sababu Simba.
Unavisha watu logo kwenye kila timu. Kila timu tufanye na wachezaji 30. 30 mara 15 ni zaidi ya 450. Kwa hiyo wachezaji 450 wamevaa logo ya GSM. Umeona haikutoshi, umeenda kuvunja mkataba. Lengo lako nasema ni kusaidia mpira wa hii nchi. Kwa nini ukubali kuadhibu hawa wengine ambao unadai unawasaidia kwa sababu ya Simba Sports? Unakuja kugundua hakuna logic ndani yake.
Hivi Ahmed, ingekuwa ni mdhamini mwingine sio GSM, haya yote yangejitokeza labda?
Yep.
Ingekuwa ni mtu mwingine yoyote, mdhamini mwingine yoyote kutoka kokote, lakini sio GSM.
Yaani angekuja na hiyo milioni 3 kwa mwezi.
Yangeibuka haya ambayo tunayaona sasa hivi.
Na kwa mfano Mbeya Kwanza angekuwa amekataa kuvaa logo ya mdhamini na mabango, angevunja mkataba.
Sasa Mbeya kwanza ndio hapo tungejionea mazito, maana ingewezekana ingeshushwa kabisa hilo daraja.
Lakini yote kwa yote niseme tusiende mbali sana, ni swala zito kubwa la kinchi. Niseme tu kwamba mkataba huu ulikuwa na shida from day one, na ndiyo maana TFF wakatoa mkwara mzito. Ni marufuku kujadili mkwara huu. Haijawahi kutokea Tanzania hii,
Duniani.
duniani kwenye mpira.
haijawahi kutokea dunia hii watu wakasaini mkataba alafu usijadiliwe. Haijawahi kutokea, not that. Na kama haitoshi, TFF ni taasisi ya umma. Taasisi ya umma haiwezi kuingia mkataba wa siri. Mkataba ni lazima ujadiliwe na wahusika, kwa sababu sisi ndio ambao tunautekeleza huo mkataba, tunapaswa kujadili. Look at Azam FC, Azam TV walivyoingia ule mkataba, walikaa wakachambua Kila klabu itapata kitu gani, mwisho wa mwezi watapata kitu gani, mwisho wa msimu watapata kitu gani. Wakatengeneza mpaka graphics, kila mmoja anufaika nini, mpaka kodi ya serikali ikawekwa hadharani. Leo hii mkataba unatuambia tusiujadili. Tafsiri yake ni kwamba mkataba una shida.
Malizia hapo kwa kusema haki imeshinda.
Haki imeshinda.
Haya.
Tukutane kwa Benjamin Mkapa tarehe 13.
Hapa.